Hivyo jitihada hizi za Benki ya Absa Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba zitaipa faraja serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye pia imekuwa ni ndoto yake kutaka kuona kwamba Watanzania wanafanikiwa katika kuwa na makazi yaliyo bora na kuwa na mahali ambapo panatunza heshima ya Mtanzania. Lakini tunawezaje kufikia azma hiyo kama hatuwezi kwenda na kasi ya ujenzi sambamba na ongezeko la watu? Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba sekta binafsi zinashirikiana kwa pamoja na serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Mpango huu mnaoenda kutekeleza Benki ya Absa Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa unakwenda pia kuwezesha wananchi kupata mikopo nafuu ili waweze kumudu kumiliki nyumba bora, lakini hivyo pia waweze kupunguza changamoto za uhaba wa nyumba ambazo zinakabili Watanzania walio wengi. Aidha, nizihimize benki, taasisi nyingine za fedha na waendelezaji miliki wengine, na wengine nimewaona wako hapa, kuiga mfano wa Absa Benki pamoja na NHC katika swala zima la kukabiliana na upungufu wa nyumba nchini. Tusiachie taasisi tu peke yake za serikali, mabenki, lakini tunayo makampuni yetu mengi tu ambayo yanafanya kazi ya uendelezaji miliki. Sasa muone kwamba tunalo soko kubwa na liko wazi, lakini bado halijapata wadau wa kuweza kuliendeleza. Kwa kutumia fursa hii leo kwenye hii hafla tulionayo, basi wale waendelezaji miliki waone kwamba mnayo fursa sasa ya kuweza kuzalisha nyumba nyingi za kutosha ili tuweze kukabiliana na changamoto tulionayo.
Tumewapata wabia kama wadau kama hawa. Hawa ni wadau ambao tunafikiri kwamba itatusaidia kuichallenge partnership yote tulionayo. Tuna partnership ya mabenki 20, lakini niseme nafikiri katika product zote 20, mabenki yote 20 tulionayo, benki iliyowasoma na ikawaelewa Watanzania vizuri properly ni Absa. Mmewasoma, mmetuelewa. Kwa hiyo nawapongezeni sana katika hilo. Sasa sisi National Housing labda tumekuja kivyetu vyetu safari, lakini tumekuja tumewasoma vizuri Watanzania. Tuna miradi mingi, tulishasema tumeamua kuwa wehu wa maendeleo. Miradi yetu mingi italenga sana soko la kati na chini kati. Hiyo ndo itakuwa key driver. Lakini soko la juu nao tutawapa vyao na soko la chini, lakini sisi tutakuwa tunajiestablish zaidi na kipa cha kati na chini kati. Tuna miradi ya Samia Housing Scheme. Ile ni miradi ambayo tunaenda kuijenga Tanzania nzima, lakini focus kubwa iko Dar es Salaam na Dodoma na mikoani kwingine tutaenda based on demand. Nyumba za Kawe tumezianza, hatujatoka hata juu ya msingi, 70% zimeshauzwa. Lakini natuambia kwamba bei tuliyoenda iko sahihi. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba tusiwe na nyumba ya 3 bedroom itakayozidi milioni 200. Ndio lengo letu tunalojitahidi sasa hivi. Tunajitahidi kwamba nyumba zetu tutakazojenga ziwe katikati ya miji yetu yote ili Watanzania wasipate tabu ya logistics, ya transport na kumove. Tunafikiri ni gharama, tunafikiri haina quality ya maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo tumejenga ni mbali kutoka CBD ya leo, ambayo ni kilomita 9 kutoka CBD ya leo ni Kawe. Hatuna mpango wa kwenda zaidi ya Kawe. Na Kawe pale ndo nasema asilimia 70 imeanza ya phase 1 imeshaisha, na tutaenda kuanza phase 2 na tutaenda kumalizia ile miradi iliyokuwa imekwama. Lakini Kawe ile tunayojenga wakati tunaita leo iko kilomita 9 kutoka CBD ya sasa hivi. Actually nikikupa definition nzuri ya miaka 5, Kawe iko kilomita 0 kutoka the new Dar es Salaam CBD. Kwa sababu Kawe tunaenda tunaitransform kuwa CBD. Huna jengo la chini, majengo yote ni high rising. Tunatamani Kawe uwe ni mji kwa tulivyoupanga, uwe ni mji ambao utakuwa relevant for 50 years to come.
As we all know, housing is a very basic need, and it's also something that for most people in the world is one of those aspirations and dreams that we have, to own a house and to own a home. And we are very happy as Absa, partnering with all our stakeholders, To be able to make that a possibility for our customers. But Waziri, we know that there are challenges along the way to developing this product. Kwa mfano, the issue of awareness. We see that a lot of people still do their housing through saving and trying to use their own income sources for many, many years. You find some houses that take mpaka miaka 10, 15 for somebody to finish the house so that they can live in it. And one of the things we have to do is create the awareness in the market that you can actually take the product today and you can own the house today, alafu unafanya malipo pole pole. So that's one of the aspirations that we have. One of the other issues is the complexity of getting a house, the legal processes that you have to go through, the conveyancing processes that you have to go through, and all those activities that as a customer you have to do. And sometimes it can be very confusing for customers. And so what we want to do is to partner with NHC, set up the necessary one-stop facilities where our customers can come and get all the advice relating to legal, relating to valuation, relating to the loan conditions itself, and ensure that we are giving the right service. So it's not just the mortgage product, but it's also all the surrounding services that we need to provide.